Pamba ni miongoni mwa mazao makuu matano ya kibiashara nchini, na katika mwaka 2019 uzalishaji wa zao hili umeongezeka na kupelekea kudorora kwa soko baada ya serikali kutangaza bei elekezi ya shilingi 1200, huku zao hilo likionekana kushuka katika soko la dunia. Oktoba 9, 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli akiwa mkoani Katavi alitoa siku 14 kwa wanunuzi kuhakikisha wanawalipa wakulima fedha zao ili kujiandaa na msimu mpya wa kilimo.
Hatuwezi kamwe tukaenda kwa utaratibu huu. Hapana. Huwezi ukalima pamba yako, yeye akachukua pamba yako halafu ukaendelea kumsubiri. Natoa siku 14. Makampuni haya yaliyonunua pamba ndani ya siku 14 yawe yameshawalipa hawa watu pamba yao.
Kufuatia kauli ya Rais Magufuli, Ayo TV na millardayo.com imefunga safari kwenda wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza kufuatilia mwenendo wa wakulima katika msimu wa pamba kwa mwaka 2019, na kilio cha wakulima ilikuwa ni malipo ya pesa baada ya kuuza pamba kupitia kwa vyama vyao vya ushirika, yaani AMCOS.
Yaani pamba yangu ilinyesha mvua ya upepo ikaasiliwa tena na mvua ya upepo. Mpaka sasa hivi pamba yangu imeathirika, sina pa kutunza.
Mimi nimeuza mwezi wa 6 kama tarehe 12 mpaka leo, nadhani ni miezi karibia 4.
Nilikuwa nategemea kufanya maendeleo yangu kwenye familia yangu, lakini niliuza kwa kutegemea kwamba nitafanikisha kuchukua hela haraka, lakini mpaka wa leo hela sijachukua.
Nimefikia sehemu ya kukata tamaa kwa sababu imekuwa hamna haja hata ya kwamba ni nani ni hangaika na kilimo cha pamba, na tumeshafikia kukwama mpaka sasa. Unavyoona hata familia yangu hatuna chakula.
Mnunuzi wa zao hilo mkoani Mwanza, kampuni ya Richard Group kupitia afisa uhusiano wa kampuni hiyo Asha Dijeta ameeleza sababu ya kusuasua kwa ununuzi wa zao la pamba.
Tatizo lililokuwepo ni kwamba tayari pamba ilikuwa imeshakusanywa kutoka kwa wakulima na baadhi ya maghala yalikuwa yameshajaa, mengine yalikuwa ni mabovu na sehemu zingine pamba ilikuwa nje. Kwa hiyo tulichoanza kufanya ni kuanza kuishambulia ile pamba ambayo imekaa katika hali ambayo ni mbaya, inaweza ikasababisha wakulima wapate hasara na wakavunjika moyo wa kununua. Sema changamoto inayokuja, unaweza ukakuta labda yeye mnunuzi hana fedha kwa msimu huu.
Jeremia Gudula ni mkazi wa Runela, ni miongoni mwa wakulima wa muda mrefu wa zao la pamba. Anatoa picha halisi ya zao la pamba likilinganishwa na miaka kadhaa ya nyuma.
Miaka yote nilikuwa nalima toka wakati wa vyama vya ushirika vilivyokuwa vinafanya hiyo shughuli, na katika muda huo ingawa mazao kama hili lilikuwa linakopwa, lakini kidogo lilikuwa halijaleta hali ngumu kama wakati huu ambapo hasa katika mwaka huu ndio limetia fora katika kukopwa pamba na mtu akitegemea fedha hiyo imsaidie katika shughuli mbalimbali.
Viongozi wa vyama vya ushirika wanategemea makato ya shilingi 35 kwa kila kilo moja ya pamba kwa ajili ya kuendeleza ushirika, lakini kutokana na soko kudorora, wamezungumza baada ya pamba kuuzwa nje ya ushirika.
Hatukuwa na namna ya kumzuia mkulima asiende popote. Mnakuwa na ruhusa kwa maana kwamba kwanza ana shida na kwa maana kwamba hana chakula. Tumejikuta hizo asilimia zote zitaishia kwenye gharama za ufuatiliaji wa soko, usafirishaji wa kutafuta soko. Sasa mnajikuta makisio mlivyokuwa mmekisia kwamba hii pamba tutaisafirisha au tutakuwa na gharama hizi zinakuwa mara mbili yake tofauti na mlivyokisia.
Wakulima wanasumbuka sana na wanataka fedha zao. Tunaiomba serikali itusaidie, wakulima wana njaa, hakuna chakula, wengine wanadaiwa kusomesha wanafunzi.
Ayo TV millardayo.com ikampata mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kwimba ambaye anaitwa Pendo Malabeja na kuzungumzia upatikanaji wa pato la halmashauri baada ya mauzo ya zao la pamba.
Kwa upande wa sesi ya halmashauri, ni kweli kupitia Mauzo ya pamba ndipo tunapata sesi, kwa sababu taratibu iliwekwa vizuri kwamba pamba yote ambayo imelimwa na wakulima iuzwe kupitia AMCOS zao, ambapo taratibu zote kwenye AMCOS zinajulikana. Kwa hiyo sisi tuna imani fedha yote ambayo pamba yote ambayo imeuzwa sisi tutaipata.
Na huyo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba Pendo Malabeja akizungumzia kuhusiana na upatikanaji wa mapato ya halmashauri baada ya mauzo ya pamba. Na mwisho tukazungumza na mkuu wa wilaya ya Kwimba, na hii ni baada ya soko kusuasua ambapo serikali iliingilia kati na kuweka usimamizi madhubuti wa zao la pamba.
Utaratibu ni kwamba pamba yote inatakiwa iende kwenye AMCOS. Sisi ili kudhibiti hayo, makampuni yanayofanya kazi kwenye wilaya yetu wote tumeambiwa wasipokee pamba nje ya nini ya AMCOS. Baada ya kuanza msimu sasa, nyinyi wote ni mashuhuda, mmeona tulipata changamoto ya bei, kwa maana wakati serikali inatangaza bei, basi na hapo hapo bei kwenye soko la dunia likashuka. Kwa kilio kikubwa sasa hivi cha wakulima ni kulipwa zile bei zao, na tuliwaomba makampuni waweze kutoa hii pamba, kwa sababu kama mnavyoona msimu wa mvua umeanza. Kwa pamba nyingi ilikuwa nje na maghala mengine ni mabovu. Kwa hiyo tuliomba hiyo ndio iwe focus kuwasaidia wakulima tutoe pamba yao and then ili wabaki wanadai. Kwa sio kwamba walikuwa na nia ya kuwakopa, lakini nia ilikuwa pia ni kuweza kuwasaidia na wao pia ili pamba isiweze kunyeshewa, kwa sababu ingenyeshewa gharama ingekuwa kwa mkulima, ingeharibika gharama ingekuwa kwa AMCOS.
Asante kwa kufuatilia makala hii fupi ya Ayo TV kuhusiana na zao la pamba. Mwandaaji wa makala hii ni Malongo Mbeho na mimi ni Dula TZA.